Na kundi la waasi ambalo lilikuwa likiwa pale Syria na kufanikiwa kumng'oa ama kumpindua rais wa taifa hilo Bashar al-Assad na kumfanya atoweke. Amekimbilia kule nchini Urusi. Sasa kundi hilo linafahamika kama Hayat Tahrir al-Sham, ambao wao walikuwa ni miongoni mwa wale makundi ama orodha ya yale makundi ya kigaidi yaliyopigwa marufuku kule nchini Syria, na mataifa mengi kwelikweli nakumbuka duniani yalikuwa yakilaani kundi hilo kwa kufanya vitendo ambavyo ni vya kigaidi. Japokuwa sasa hivi nimeona kama kuna baadhi ya nchi ikiwemo Uingereza, nimeona wenyewe wanaanza kusema sasa hivi tumeanza kulitoa kwenye lile kundi la waasi kutokana na ile tukio alilofanya juzi na maendeleo yake, tunaona kama sio kundi la kigaidi tena, yani tunaweza kuona kama ni watu sahihi.
Walikuwa wanataka mamlaka ya nchi yao
Kwa hiyo na ukifuatilia taarifa za kimataifa kutoka kule Syria, baada ya tukio lile mambo yametulia, yani wananchi wameanza kurejea kwenye nchi yao, kama yani walikuwa wanasubiria rais wao ang'olewe ili waweze kurejea. Nitakuja kumuuliza yote haya, lakini maswali ya kujiuliza ni tukio ambalo linamaanisha nini kwanza pale Syria, kwa sababu haikuonekana kama itatokea kwa haraka.
kabisa. Maswali ni mengi. Ni miongoni mwa vamizi na ushindi uliopatikana kwa muda mfupi dhidi ya serikali.
Muda mfupi ndio, muda mfupi sana.
Pengine ilikuwa ni maandalizi ya chini chini, labda ufuatiliaji wetu sisi ulikuwa mdogo. Kwa hiyo tuna maswali mengi. Kwanza tuanzie hapo, inatafsiri nini? Yaani uharaka haraka wa hilo tukio, rais kaondoka, jeshi limeshindwa, alafu waliotajwa kama waasi, maisha yanaendelea na watu wanaonekana.
Na maisha yanaendelea.
Sijui sisi tunapata ripoti kupitia vyombo, kwa bahati mbaya tupo huko, lakini kwa ripoti inaonekana kama hali iko shwari, waliokimbia wanarudi.
Watu wanafurahia hivi, wanakimbia wanarudi. Najiuliza kwamba nchi ilikuwa imefikia level ya kumtaka kweli kuondoka kirahisi hivyo.
Inamaanisha kitu gani?
Tunaye Godfrey Mchungu ambaye ni mchambuzi wa masuala haya ya siasa za kimataifa, na tutazungumza naye hapa vizuri sana kuhusiana na nini ambacho kimetokea pale Syria na kusababisha hali hiyo kutokea. Rais yupo Urusi.
Ruhusa
Mbona akimbia kaenda Urusi? Na serikali ya Urusi ikakiri kwamba tupo naye huku na tumemhifadhi kwa sababu hali si shwari huko aliko.
makimbilio ponaye angewahi kidogo tungepata muda kupiga story.
Ungekutana naye. Sawa, Mchungu, habari za asubuhi?
Salama kaka, habari yako?
Hapa ni salama sana. Tumekuwa tukichagiza maneno hapa, kisa nasema mbona kama ni ghafla sana, yani ni tukio la haraka, yani mapinduzi ya siku kadhaa au ni maandalizi yalikuwa makubwa, sisi tulikuwa tufuatilii.
Yes, kwanza ukitazama ni kwamba kinachotokea Syria ni kitu ambacho hakijaanza juzi wala hakijaanza wiki mbili. Ni harakati za kupinga utawala wa Assad tangu mwaka 2011. Kuna historia za Mashariki ya Kati, tunajua mwaka 2011 ni mwaka muhimu zaidi katika historia ambapo kuna kitu kilikuwa inaitwa Arab Spring, vuguvugu la mabadiliko ambalo lilikuwa linajaribu kuwaondoa madarakani viongozi ambao wamekaa muda mrefu madarakani, viongozi ambao walikuwa wanashutumiwa kwa ukandamizaji, udikteta na kuweza kukandamiza hali za watu. Kwa hiyo mapinduzi yale ukitazama yaliweza kumuondoa wakina Hosni Mubarak kule Misri, yaliweza kuondoa wakina Gaddafi, yaliweza kuondoa wakina Ben Ali kule Tunisia. Kwa hiyo katika ukanda wa Mashariki ya Kati ni Syria peke yake ambaye katika mapinduzi ya mwaka 2011 yeye hakuweza kuondolewa madarakani, na hiyo inajengwa kwa sababu Syria na Bashar al-Assad walikuwa wanaungwa mkono na vikosi vya Iran na vikosi vya Urusi. Na tangia mwaka 2011 mpaka mwaka 2024 tumeshuhudia kwamba vikosi vya Iran, vikosi vya Urusi wamekuwa wakimsapoti Bashar al-Assad kuweza kubaki madarakani. Na kimsingi ni kwamba Bashar al-Assad huyu ni mtoto wa baba ambaye anaitwa Hafiz al-Assad. Maana kwamba taifa la Syria limekuwa likiongozwa na familia moja ambayo inajulikana kama Assad. Baba yake Hafiz al-Assad aliongoza tangia miaka ya 70 mpaka mwaka 2000. Mwanaye Bashar al-Assad ambaye amepinduliwa juzi ni mtu ambaye alichukua madaraka mwaka 2000. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba familia ya Hafiz al-Assad imeongoza takriban miaka 53 katika nchi ya Syria. Kwa hiyo wananchi wa Syria kwanza walichoka na utawala wa kiimla, walichoka na utawala wa kidikteta, lakini vile walichoka na ukandamizaji katika nchi ya Syria. Kwa hiyo 2011 ambayo ilitokea Arab Spring, tukashuhudia pale ambapo Assad akawa analindwa na Urusi. Na kwa nini kwa mfano Assad alikuwa analindwa na Urusi? Cha kwanza, Urusi alikuwa anajaribu kuzuia ushawishi wa Marekani katika eneo Mashariki ya Kati, lakini vile vile Iran kwa sababu ni watu ambao wanaamini katika itikadi za Kishia. Syria wanaamini katika Shia, Iran wanaamini katika Shia, Hezbollah wanaamini katika Shia. Kwa hiyo Iran, Urusi, Hezbollah walikuwa wanajaribu kumsapoti Bashar al-Assad ili ushawishi wa Marekani usiweze kuongezeka kwenye eneo la Mashariki ya Kati. Lakini vile vile ni kwamba kule huu mzozo kumekuwa kuna makundi mengi ambayo kimsingi yamekuwa yakipigana ndani ya Syria. Kuna Wamarekani ambao walikuwa wanaunga mkono makundi ya kiitikadi, kuna Warusi ambao walikuwa wanamuunga mkono Bashar al-Assad, kuna Waturuki ambao walikuwa wanapigana na Wakurdi, kuna Hezbollah ambao walikuwa wanamuunga mkono Bashar al-Assad. Kwa hiyo kimsingi yalikuwa ni mataifa mbalimbali ambayo yana malengo tofauti katika nchi ya Syria. Lakini kimtazamo sasa ni kwamba ukitazama demokrasia ya kimagharibi imesimama, Urusi wameshindwa, Iran wameshindwa na Hezbollah wameshindwa.
Mchungu, miongoni mwa maswali mengi ambayo watu wanaendelea kujiuliza, jeshi la Syria si jeshi jepesi kiasi hicho. Moja kati ya ripoti niliwahi kusoma mwaka 2024 ya Global Firepower ilitaja kama ni jeshi ambalo linashika namba 6 kwa nchi za Kiarabu na namba 60 kimataifa kwa kuwa jeshi bora kivifaa, idadi ya wanajeshi na vitu vingine kama hivyo. Kuna uwezekano kwamba jeshi liliamua kulegeza kamba ili kuwafanya waasi washinde, kwamba jeshi pia lilikuwa limechoshwa na utawala wa Bashar.
Yes, kwanza kutazama ni kwamba inawezekana ikawa ni sababu, kwa sababu kutazama tangia mwaka 2011 mpaka mwaka 2024 ni miaka mingi, kutazama takriban miaka 15 jeshi liko vitani, tunasema vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na kimsingi ni kwamba ili Syria Army, jeshi la Syria limekuwa likipigana na wanajeshi wa Israeli, limekuwa likipigana na waasi, limekuwa likipigana na Wamarekani, limekuwa likipigana na Wakurdi. Kwa kimsingi jeshi hili lilikuwa limezunguka pande zote. Na kwa nini jeshi la Syria limeshindwa? Cha kwanza ni kwa sababu watu ambao wanamuunga mkono Bashar al-Assad na jeshi la Syria sasa hivi wapo vitani. Urusi ipo vitani katika vita yake na Ukraine, Hezbollah wapo vitani na vita yake na Israeli, Iran wenyewe wapo vitani na vita yake ya Israeli. Kwa kimsingi jeshi la Syria na serikali ya Assad ilikuwa kama imebaki mwenyewe. Watu ambao walikuwa wanamuunga mkono walikuwa hapo bize kwenye vita. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa ndani ya wiki mbili kuweza serikali kuanguka ambayo imelindwa takriban miaka 15. Kwa hiyo nasema kwamba uchovu wa jeshi la Syria, makundi mbalimbali yenye nguvu, Marekani, Israeli, Uturuki, wote walikuwa wanapambana kuhakikisha kwamba serikali ya Assad inaweza kuanguka. Lakini vile ni kwamba kile ambacho kilitokea mwaka 2011 Arab Spring, tukashuhudia kwa mfano Hosni Mubarak kaondoka, Gaddafi akaondoka. Wananchi wa Libya walikuwa wanataka Gaddafi aondoke, lakini tunaona baada ya miaka 15 wanajaribu kama kumkumbuka Gaddafi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ni nchi za magharibi zinataka kupandikiza demokrasia ya kimagharibi katika nchi za Marekani. Mataifa kwa mfano ya Iran wanajaribu kutengeneza sera za uhafidhina kuweza kupinga ushawishi wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa kimsingi ni kwamba ni siasa ambazo zimekuwa zina ushawishi na mataifa yote makubwa.
Ya kati.
Wote wamekuwa wakipigana au kuulinda utawala wa Assad kwa malengo tofauti. Na kimsingi ni kwamba kuna huu kuanguka kwa Assad, cha kwanza Israeli ameshinda kwa sababu katika eneo la Mashariki ya Kati Bashar Assad alikuwa anawapinga Israeli uwepo wao katika eneo la Mashariki ya Kati. Vile vile ni hofu vile vile kwa Iran kwa sababu makundi yao kwa mfano Hamas, Hezbollah, Houthi, Syria yote yamekuwa katika hali mbaya zaidi ya kiuchumi, kuna kama vikwazo, lakini vile vile wamekuwa wakishambuliwa masaa mazima na ushawishi wa magharibi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni ushindi wa Marekani, ni ushindi wa Israeli, ni ushindi wa Uturuki, ni kushindwa kwa Urusi, kushindwa kwa Irani na kushindwa kwa Hezbollah.
Hapo hapo kwenye miongoni mwa vitu vilikuwa vinachochea na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatajwa kuchochea zaidi mgogoro huu, huwezi kukwepa kuwataja Ankara kwa Recep Tayyip Erdogan, Uturuki, na mchango wa Erdogan kwenye kutaja kwamba ni miongoni mwa watu wanafanya juhudi zote kusapoti hivyo vikundi ili kutoa utawala wa Bashar. Kwa kiasi gani kipindi hiki sasa tunasema kwamba Uturuki ameshinda, na ni nani wako nyuma ya Uturuki ambao huenda katika kipindi hiki wanafurahia siasa hizi kuondoka kwa Asadi kwenye utawala wa Syria?
Yes, kutazama ni kwamba kwanza kijiografia Uturuki ni nchi ambayo inapishana au inakaribiana na nchi ya Syria. Kwa hiyo Uturuki walikuwa na hofu kwa Wakurdi kuweza kuchukua mamlaka ndani ya Syria. Kuna ndani ya Syria kuna vikundi vingi vilikuwa vikipigana kutokana na malengo tofauti. Kwa mataifa makubwa yamekuwa yakichukua mlengo nani tunafanana katika itikadi ili tuweze kumlinda. Kwa mfano kutazama Uturuki wao, wale ambao walikuwa wanaitwa Wakurdi ambao wamekuwa wakiwapinga zaidi katika nchi ya Uturuki wamekuwa wako wengi zaidi katika nchi ya Syria. Kwa hiyo Uturuki aliingia kuna nchi ya Syria kwa lengo la kwenda kupambana na Wakurdi wasiweze kuwa na ushawishi mkubwa katika eneo la Syria.
Mm.
Lakini vile vile Waisraeli wao wamekuwa wakipigana vita na Syria kwa sababu katika mipaka ya Golan Heights kumekuwa kuna mzozo wa kihistoria, kuna kwamba eneo la Golan Heights ni eneo la Syria ambalo limechukuliwa na Israeli tangia vita ya mwaka 1973.
Mm.
Lakini vile vile Marekani amekuwa akijaribu kuhamasisha demokrasia ya kimagharibi katika nchi za Kiarabu.
Mm.
Kwa hiyo amekuwa akijaribu kuwaondoa viongozi ambao wamekaa madarakani muda mrefu, maana kwamba wakina Gaddafi, wakina Hosni Mubarak, wakina Assad wote waondoke ili tuweze kutengeneza demokrasia ya kimagharibi.
Ndiyo.
Kwa kuna nchi ya Syria kumekuwa kuna mataifa yamekuwa yakiwa na ushawishi tofauti katika ndani ya Syria.
Mm.
Kwa hiyo hiki tunachokiona na tumeshuhudia kwa mfano Assad amekimbilia Urusi kwenda kuomba hifadhi, na jana tumesikia kwamba anashtakiwa kupelekwa ICC, International Criminal Court, lakini kwa sababu ni mtu ambaye amekimbilia Urusi, ni kitu ambacho sidhani kama kuna taifa ambalo litaweza kwenda kumkamata Assad kule Urusi.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo nasema kwamba ni siasa ambazo tangu mwaka 2011 ilisubiriwa kwamba Assad kudondoka, lakini watu ambao walikuwa wanaunga mkono wapo vitani, wapo bize na vita, wamechoka na vita. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwa makundi ya itikadi kali kuweza kuangusha utawala wa Assad.
Mm. Haya sasa, Assad kashaangushwa na wananchi ni kama wanaonekana wengine wenye kukiri kurejea, wanarudi kwenye nchi yao, ni kama walikuwa wamechoshwa wote na utawala wa Assad. Inategemewa nini sasa kwa Syria mpya sasa ambayo inaongozwa na
Ushwari utakuwepo.
kikundi cha waasi, japo baadhi hawatambui kama waasi?
Yes, kwanza kutazama ni kwamba kinachotakiwa sasa hivi ni kujaribu kutengeneza serikali ambayo itahusisha makundi yote katika nchi ya Syria. Lakini vile ukitazama ni kwamba wananchi wa Syria wanashangilia kwa sababu wanasema wazi kabisa kwamba utawala wa Assad ulikuwa ni utawala wa ukandamizaji, ulikuwa ni utawala wa kidikteta, ulikuwa ni utawala wa kiimla. Kwa hiyo wengi wao wamefurahia kuondoka kwa Assad, na kulikuwa kuna Wasiria wengi walikuwa wanaishi maeneo mbalimbali ya Irani kwa mfano, Uturuki yenyewe kwa mfano, Misri. Kwa hiyo wengi wanategemewa kuja kurudi nyumbani, kuja kujenga nchi yao. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kujaribu yale makundi yote mahasimu kuweza kukaa kwa pamoja na kuweza kutengeneza serikali ya demokrasia au serikali ya mpito ndani ya nchi ya Syria. Lakini vile vile kwamba kwa sababu bado kuna makundi mbalimbali ambayo yanapigana ndani ya Syria, hatuwezi kujua hali ya usalama wa Syria upo vipi, kwa sababu taifa la Syria tunasema ni taifa ambalo limeanguka, jeshi lake haliwezi kudhibiti mipaka, serikali yake haiwezi kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo ni nchi ambayo ipo kwenye vikwazo vikubwa na kwenye hali mbaya zaidi ya kiuchumi.
Mm. Mchungu, tunakushukuru sana kwa ufafanuzi.
Hai.
Bila shaka yako mengi tumeyapata, tumeyaelewa. Asante kwa sasa.
Asante sana.
Hayo ndio walau leta. Utateseka sana. Haya bwana, huyo ni Godfrey Mchungu, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na siasa za kimataifa. Tumezungumza naye mengi, umesikia, umejifunza kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye yale mapinduzi kule Syria. Sio jambo la juzi, sio jambo la siku moja, ni mchakato ambao umekuwepo muda mrefu kwa mujibu wake, na juzi kama ilikuwa tu hitimisho.
Mm.
Ndiko maelezo yake, ukiniuliza nitakwambia kama sasa inaingia kwenye hatua ya kuanza kuunda serikali ambayo inajumuisha makundi yote yaliyokuwa yakipambana.
Yeah.
Bado nitakwambia baada ya miaka miwili nitakuja kukuuliza vizuri, wamefikia wapi?
Lakini wapo wanaofanikiwa.
Utagundua wapo wanafanikiwa wachache.
Japo mara nyingi ambao wanafanikiwa unakuta kwa mfano Afrika huku ikipata kiongozi wa kijeshi.
Hapo sawa, hapo mnaenda hapo.
Mm.
Haya, dakika 55 baada ya saa 12 kamili za asubuhi. Itakapotimia na saa 1 kamili itakuwa ni muda wa habari za biashara. Maoni yako nimeyaona mengi sana. Shabani na anasema anatusikiliza, asante sana pia. Sawa. Salum Kanoni anasema umaskini wetu ndio vita vyetu kwenye nchi maskini, nchi matajiri ndio wana